Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake. Nikiwa niko ndani ya safari, nikiwa niko karibu na maeneo ya Kenya. Ndugu zangu wa Kenya mjitayarishe. Dr. Sharifu yuko karibu mpakani sasa hivi na natarajia sasa Alhamisi nitakuwa niko ndani ya Kenya. Wale wa Nairobi mlikuwa mnanitafuta mnitafute. Wale wa Mombasa mlikuwa mnanitafuta mnitafute, na wale wote mlio karibu na jirani wote mnitafute, kwa sababu nilikuwa niko busy, nilikuwa niko na majukumu, lakini baada ya kuwa nimetembelea sasa hivi niko karibu mkoa Mara huku, huku mpakani hapa sasa hivi niko mpakani huku Isibania, huku niko Isibania ya Kenya na Tanzania. Niko maeneo ya huku sasa hivi na naandaa masuala mengi, namalizia masuala ya hapa mpakani, naingia Kenya moja kwa moja. Na sasa nimewaletea hii dawa na nikiwajulisha, mjulisha rafiki yako, muwasiliane na mimi haraka ili niweze kuja na msaada mzuri utakaoweza kuwasaidia. Basi mti huu unauona mbele yetu ni mti ambao wanaita litagala. Litagala ni mti ambao unafahamika sana kwa watu wa mkoa wa Mara. Nimeweza kupita pita pita zangu na kuweza kuniwezesha na kuweza kufahamu vizuri, kwa sababu ni mti ambao ndio ujua zamani na ni mti ambao una maajabu sana. Mti huu unatumika katika masuala ya kutapisha uchawi, yani mtu ukilisho chakula kibaya, kitu chochote, au unataka kutapika, basi tafuta mti unaoitwa litagala, unaweza ukautumia na ukatapisha, lakini unaweka kidogo, ukizidisha unaweza ukatapika, ukatapika kweli kweli, unaweza ukazidiwa. Unaweka kidogo tu, unachukua na kidole kidogo tu, kidogo sana, unaweka, unakoroga kwenye maji ya moto, unakunywa, basi unatapika ubaya wote, uchawi, kila kitu unatapika. Pia mti huu wa litagala unaweza ukautumia katika mtu mwenye kidonda, donda dugu, au wale wenye vidonda vikubwa, miguu imevimba, una vidonda vingi mwilini, vimejaa miguuni, wapi. Sasa unatumia hii dawa, unaoshea vizuri, alafu nyingine unaweka juu yake, basi kidonda chochote kile ambacho hakiponi lazima kitapona ukitumia huu mti wa litagala. Ni mti mzito, ni mti wenye maajabu mazito sana. Nimewaletea faida hiyo ili iweze kukusaidia yule mwenye tatizo ambalo linakusumbua la vidonda, pia na kutapisha uchawi ambao uko mwilini. Hiyo ndio kazi yake ya mti wa litagala. Pia hapa kuna mti mwingine viko jirani nao. Huu hapa unauona mweupe unang'aa. Huu wengine wanaita jina moja linaitwa mlulu. Ni kama mlulu. Huu unatumika nini, unafanya nini? Huu kama wewe una maradhi yanakusumbua, UTI, typhoid, amoeba, vidonda vya tumbo, unasumbulika na matatizo kama hayo yote yanakusumbua mwilini. Unasumbuka matatizo ya mkojo, unasumbuka matatizo yote yani katika mwili wa mwanadamu, basi nakushauri mti huu ni mzuri. Kwanza ukinywa mti huu mizizi yake ukatwanga vizuri, ukaponda ponda, ukaweka kwenye maji ukakoroga, ukanywa, basi siku hiyo nakwambia utakojoa kweli kweli. Kama ulikuwa unakojoa mara 3 au mara 5, utakojoa hata mara 20, hata mara 30. Kila muda ni kukojoa, utakojoa uchafu wote, utatoa mabaya yote. Ni mti ambao unakojoa, unatoa mabaya yote, maradhi yote, yawe ya kisonono, yawe ya kaswende, yawe ya moiba, yoyote ulicho nacho mwilini, basi ni mti ambao una nguvu. Basi nimewaletea faida hii ikusaidie. Mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, kama na matatizo yote yanayomsumbua hayaonekani hospitalini na umehangaika huku na huku, basi nakuletea faida ya miti na dawa mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia, nazifahamu na nazijua na naendelea kukuletea vitu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwapa afya nzuri. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao ni 0745 38 alafu 28 alafu 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp kwa hizo namba nilizotaja, alama ya kujumlisha 2257 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata kwenye Imo, unaweza ukanipata Instagram, unaweza ukanipata katika grupu langu la Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, ukapata habari zangu na masomo mengi ambao nimeyatoa kwa muda mrefu, ukajifunza vitu vingi, mambo mbalimbali. Ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, wasiliana na mimi kwa namba zangu za simu. Ukiwa na mgonjwa, ndugu yako, jamaa Yako, dada yako, kaka yako, rafiki yako, jirani yako ana matatizo anamhangaisha, anasumbuliwa na wachawi, anasumbuliwa na majini, matatizo mbalimbali katika familia, matatizo mbalimbali katika ukoo, basi fanya na mawasiliano na mimi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, basi nitakusaidia na utarudi katika hali yako vizuri. Ishara, Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.